Nimeangalia hata wakati hawa watakaoitwa watakaoteuliwa, wameteuliwa kuwa mashemasi na wale ambao wameteuliwa kuwa mapadri, jinsi ambavyo wazazi wao walikuwa wanawaleta, walikuwa wanakuja polepole na wamewashika mkono, mama upande wa kushoto na baba upande wa kulia. Na jinsi walivyokuja, nilikuwa najiuliza jinsi wamewashika hivyo, wanaona kama watatoroka, kwa sababu sifikiri wamewashika hivyo siku nyingine, lakini leo jinsi walivyokuwa na walete na kuwasindikiza, nafikiri ilikuwa ni njia ya kuwapa na matumaini, ya kuwapa na nguvu, ya kuwatia moyo katika haya mambo ambayo wameyakubali katika maisha yao. Neno hili usiogope, tunaambiwa katika Biblia linapatikana zaidi ya mara 365, wengine wanasema 66. Hiyo inaweka jambo la kwamba kila siku Mungu anatuambia tusiogope. 365 ni mwaka mzima. Na haya ndiyo maneno ambayo huyu malaika alimkujia Mariamu na akamwambia usiogope. Mara nyingi tunaogopa kwa sababu tunajitegemea sisi wenyewe na tunakosa kumtegemea na Mungu. Tunasahau yale maneno aliyoyasema Yesu Kristo, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Tukiangalia uwezo wetu pekee hatutaweza. Bikira Maria ameangalia uwezo wake wa kipekee hangeweza, lakini alitegemea uwezo wa Mungu, na uwezo wa Mungu ukamfanya akaweza kukubali hata na jukumu hilo ambalo Mungu alikuwa ameweka juu yake, kwamba atakuwa mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu ya jukumu hili ambalo Mungu alimpa, Mungu tangu mwanzo, tumesoma kutoka kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo dhambi iliingia katika maisha ya mwanadamu. Tunaona tangu pale Mungu alianza namna ya kuweza kumkomboa binadamu, na imefikia mpaka sasa kwa huyu mama wa mwanawe ambao amemtayarisha kwa njia ya kipekee aweze kuwa mama wa mkombozi. Kristo kama atakuja kutuondolea dhambi, Mungu amefanya mama wa mwanawe asiwe yule atakayepatana na ile njia ya dhambi ambayo sisi sote tunapata kuzaliwa ndani yake. Kwa hiyo ameteuliwa katika njia ya kipekee, na ndio malaika alimwambia, heri wewe uliyejaa neema. Kujaa neema ni kujazwa umungu. Aliye na neema hana nafasi ya dhambi. Hali kama tunayozaliwa sisi binadamu wa kawaida, yeye alikuwa ni binadamu wa pekee ambaye alizaliwa bila dhambi. Hii ndiyo sherehe tuliyo nayo siku ya leo. Mara nyingi tunasahau pia kwamba Mungu ndiye mwenye kutupa. Tunakuwa na uoga kwa sababu tunajitegemea, tunategemea akili zetu, tunategemea maarifa yetu, tunategemea na